Sasa hivi hapa ndugu yangu Asiba ameweza kukutana tu na wale wanaotengeza mbao, watengenezaji wa mbao ambao wana kilio chao cha haki katika maeneo ya Nakuru. Na kwa kweli inaonekana kwamba hali si nzuri kwa nyuso zao, tunaona kwamba kweli kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Evans Asiba, ukiwa na watengenezaji mbao katika kaunti ya Nakuru, kilio chao ni kipi?
Rashid, leo ikiwa tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2018, tutakumbuka kwamba ni miezi 9 sasa baada ya serikali kuchukua ile hatua kuhakikisha kwamba hawa wafanyikazi wote wale wanaohusika moja kwa moja katika shughuli za utengenezaji mbao kuweza kutolewa katika misitu yote nchini Kenya. Na nisije nikasema mengi, acha tuwasikize wao wakiwa katika kongamano hili la kila mwaka ambalo wameamua kulifanyia hapa Nakuru. Na moja kwa moja tunajiunga na katibu mkuu wa kongamano hili wa kikundi hiki aweze kutuambia ni mambo yapi wanatarajia kuzungumzia na kuelewana, na pengine kufikia sasa hatua hii ya serikali imeweza kuathiri kivipi. Tukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie hatua hii au leo ni mambo yapi ambayo mnatarajia kuzungumza?
Leo tumekuja kuangalia mambo vile yamekuwa kutoka wakati moratorium iliwekwa. Hawa watu unaona hapa ni wafanyi biashara ya mbao na wametoka pembe zote za Kenya. Walikuwa wameajiri watu juu ya milioni 1. So leo tumekongomana hapa ili tuweze kuongea na tujue vile hii industry ya mbao itaendelea. Na nikiwa hapa ningetaka kutumia rais wetu ujumbe. Nimwambie ya kwamba rais, tumeumia. Industry ya mbao imeenda chini. Tuna watoto, tuna wafanyikazi, tuna commitment ambazo tungetaka kulipa. Nimwambie ya kwamba kutoka wakati wa uhuru, for the first time, nchi yetu jirani ya Uganda, export to Kenya imepita export ambazo sisi huwa tunatuma kule Uganda. So the trade deficit is in favor of Uganda. Na tungependa haya maneno yabadilike. Mimi mwenyewe singetaka kusema yote. Nina wenzangu hapa ambaye ningetaka kuintroduce. Tuna huyu
Pia vile ulivyosikia, huyo ni katibu wa kikundi hiki. Tutaweza kusikia angalau tu wanachama wawili watatu waweze kutuambia tangu hatua hii ya kuhakikisha kwamba pengine kufunga msitu imewaathiri vipi nyinyi kama wafanyikazi wa mbao.
Tangu wakati huo mwezi wa tisa, mwezi tisa sasa imeisha. Mimi kazi yangu imeharibika, kila kitu imeisha. Nilikuwa nafikiria nakaa nikifikiri watafungua kesho, watafungua kesho kutwa, imekuwa zaidi. Tumeshikwa na madeni, tumechotwa, tumefanywa chote, tumeisha. Hata kulipa mtoto wa shule hakuna. Mpaka tumesumbua, hata mama mboga tumemsumbua. Yes.
Tunapomalizia, acha tupate sauti pia ya mwanadada aweze kutuambia, tuambie ni vipi hii imekuathiri we, hasa kina mama mnao kwamba mnajihusisha moja kwa moja katika ile si kwa uchumi tu wa taifa hadi hata kwa nyumba.
Mimi kama kijana na mama tunaumia tena zaidi. Serikali ilitupea ruhusa ikatuambia tununue mashini, tumenunua mashini zote tena za juu. Haya, kama ni upande wa miti, tunapanda miti vizuri na tunalipia pesa yote. Sasa pesa yetu mingi imelala pale forest, tumechotwa, hakuna mwenye sahi haumii. Kama kijana, serikali inasema inataka kuinua vijana na at least tufikishe Vision 2030, lakini hatuwezi. Ile kidogo tunaenda kujiinua wanaturudisha chini. Sasa sisi hatuoni venye tunaweza inuka. Saa hii mi kijana mdogo nimechotwa. Yaani naona sina maana yoyote kwa serikali kabisa.
Tunapomalizia, acha tupate tu sauti ya mwisho ya mtu mmoja. Hebu tuambie ni vipi unajisikia vipi?
Na mimi kwa majina naitwa Karanja Clement kutoka sehemu za Kiambu, na nimekuja hapa sana sana juu ya hii shida yenye imetupata. Na sisi hata shida yetu kubwa ni ati waziri mwenye anahusika na hili jambo la msitu ni kama ameshindwa kazi, hasikilizi wale officers wake wote wenye the technical guys wenye wamesomea hii kazi, ni kama anafanya kazi peke yake. Mimi naweza ambia rais, please, sisi hatuna imani na Keriako Tobiko kwa sababu hatuoni akipeleka industry yetu mbele na anaturudisha nyuma sana sana. SMEs na MMEs mingi ziko kwa industry ya mbao. Ile industry unakutana nayo mashinani kabisa ni sawmill. Hizo sawmills siku hizi sahi hazifanyi kazi. Kwa hivyo rais venye alikuwa anaongea the day before yesterday, hiyo ni ukweli, na tumeanza na hii wizara ya forestry. Kwa hivyo Mr. President, please tuondolee huyo mtu.
Vile ulivyosikia wote wakiweka kidole cha lawama kwa waziri anayesimamia misitu Keriako Tobiko, akisema kwamba amewaweka kwa muda, na wote kwa sauti moja wakiomba serikali iweze kufikiria kwa mara ya pili vipi wanaweza kukaa bila kufanya kazi, wote wakisema kwamba wamelazimika kuwafuta kazi, tuseme hivyo, wale waliokuwa wamewaajiri na ambao idadi kubwa ni vijana waliokuwa wakifanya katika viwanda vile. Tutazidi kutilia mkazo, tutazidi kuweka macho kuhakikisha kwamba lile lolote linalofanyika katika kongamano hili tumeweza kujua ni yepi watakayoelewana baada ya siku. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio, Rashid Jinan Evans Asiba.